Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimewakuta Konde Music Worldwide. Hii bwana ni kufuatia vitu ambavyo vimetokea usiku wa kuamkia leo nyumbani kwa mmoja kati ya wasanii ambao wapo katika lebo hiyo hapo ya Konde Music Worldwide, ambaye huyo hapa si mwingine bali ni IBRAH. IBRAH bwana amepatwa na maswaibu ya uchawi. Short and clear, yani mambo kidogo yameanza kuwa chembwele na tunashindwa kujua kwamba hii issue kwamba ilikuwa inamlenga IBRAH au ilikuwa inamlenga bosi wake Harmonize Konde Boy, lakini mtu ambaye ameposti alikuwa ni IBRAH. Aliposti on faster tu katika ukurasa wake wa Instagram leo hii asubuhi, alafu akaifuta, lakini wanyabi walikuwa wameisha idaka. Ni issue ambayo kiukweli inashangaza, na hii bwana watu wengi sana wamehusisha na ile tukio ambalo limetokea kufuatia Harmonize kufichua maovu ambayo alifanyiwa na timu nzima ya WCB, yani Wasafi. Tunafahamu kabisa kwamba bwana Wasafi wamemuonyesha sana, wamemzungusha. Lengo lilikuwa ni kumshusha kimziki, kumpotezea muda, kumfelisha na kuhakikisha kwamba anakata tamaa katika mziki wake, lakini mambo ye mwenyewe alijitahidi kukaza moyo na mwisho wa siku of course mambo yake yameenda sawa. Sasa juzi bwana, tunajua kabisa kwamba alivyotua pale airport Tanzania, moja kwa moja alidondosha madongo kuelekea Wasafi na alitoboa siri zote ya mambo mazito ambayo amepitia au yamemkuta katika karia yake ya mziki tokea alivyotaka kujitoa katika lebo hiyo ya Wasafi, na watu wamehusisha kwamba tukio hilo moja kwa moja linahusiana kabisa na hiki kitu ambacho kimetokea. Tunafahamu kabisa kwamba kuna mambo fulani hivi ya uchawi ya kwenda kupasua nazi, na hicho ndio kitu ambacho tumekishuhudia katika ukurasa wa IBRAH, ikiwa ni kwamba nje tu walivyotoka wamekuta mtu amekuja kupasua nazi takriban mbili, na zilikuwa zina maandishi maandishi mixer. Nazi hizo pia zilikuwa zina vitambaa vyekundu ndani, yani ni vitu fulani vinaonyesha kabisa ni uchawi typical, yani 100%. Hii bwana ni uchawi, uwanga, ushirikina, ukalumanzira, na vitu vingine kama hivyo, yani mambo fulani vya jadi. So hii issue bwana ni kwamba IBRAH bwana hajaifumbia macho, ameamua posti kupitia ukurasa wake wa Instagram mapema tu leo hii asubuhi, alafu ameifuta kutokana na kwamba ni kitu fulani hivi cha kijinga. Kwa hiyo akaamua aifute kwa sababu ni kama posti fulani hivi ambayo hai make sense, haimfaidishi chochote zaidi, ni kwamba tu ujumbe umefika, basi anaweza kaendelea mambo mengine, ameifuta. So lakini kama ulikosa ni kwamba IBRAH ameposti hizo nazi zilizopasuliwa hapo nyumbani kwao nje, nazi mbili, alafu chini pale akaandika kwamba, akaweka kwanza emoji nyingi sana za kucheka kama saba hivi, akaandika kwamba bwana, sasa kwa taarifa yako wewe uliyefanya huu ujinga hapa, kesho njoo urudie tena, maana hizi nazi ni tamu kwa kweli na uchawi wako wa buku huu. Ameandika hivyo. Yani kwanza kabisa ameudharau kwanza uchawi ni wa bei rahisi, na pia vile vile hizo nazi wametafuna, amedai kwamba nazi ni tamu sana, kwa hiyo kesho tena arudi tena afanye hivyo hivyo. Yani ni kama vile amedharau na kudai kwamba yeye wala hatishiki na hiki kitu ambacho kimefanyika. Sasa watu wengi sana wamecomment kwamba bwana heo WCB sasa wamemind, wameamua sasa kuwaonyesha. Kama mnakumbuka vizuri, Harmonize alishafunguka akidai kwamba alishawahi kuambiwa live na Diamond kwamba bwana, wewe huniwezi kifedha, huniwezi kiserikali na wala huniwezi kiuchawi, nishike mkono tushindane. Sasa mashindano ndio yameanza katika sekta ya uchawi kama hivyo, watu wengi sana wametafsiri hivyo. Lakini pia vile vile ukiachana na hiyo pia vile vile siku hii ya leo bwana, hii posti bwana pia tumeikuta kwa H Baba. H Baba naye pia ameiposti akaandika kwamba ndugu zangu tuombeane dua, tuombeane dua tu kwa hili, hii sitoi mkono kamwe kama haya mambo yataendelea hivi. Namtaja aache huu mchezo siku hizi, vijana ndio wanga, sio wazee tena, Allah pekee ndio ngao yetu. Ameandika hivyo H Baba. H Baba bwana, yeye kwa upande wake ni kwamba amekabidhi hivi vitu mikononi mwa Mungu. Bwana H Baba yeye nadhani amejikabidhisha mikononi mwa Mungu baada ya kuona mambo ya uchawi yameshaanza miksa kupasuliwa nazi dabo dabo magetini. So ni kitu ambacho kiukweli kimeshangaza watu wengi. Kuna watu hiki kitu kimewatisha, kuna watu hiki kitu kimewachekesha, na watu wamedharau na wengine wamenachukulia uzito ili swala. Sasa page nyingi sana kwa kweli leo huko Instagram ukipita ni kwamba utakutana na page nyingi mno. Yaani nikisema page nyingi namaanisha almost kila page wamezungumzia swala hilo. Kuna page ambayo imeandika kwamba msanii IBRAH Konde Gang apasuliwa nazi nyumbani kwake, Ushirikina watajwa katika tukio hili na wabaya wake IBRAH amethibitisha tukio hili kutokea kwake. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ni kwamba IBRAH mwenyewe wala hajamind, lakini hii ni kuelekea kule Nangwanda sijaona. Tunafahamu kwamba imebakia siku chache tu, IBRAH mnamo tarehe 27 hivi zimebakia, kama imebaki wiki of course, atakiwa kwenda kuperform kule Nangwanda sijaona Mtwara katika show yake ambayo inafahamika kwa jina la Homecoming, ambayo itakwenda kwa shilingi 3000 tu kiingilio. Mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana haya amecheka kwanza, akasema kwa hiyo IBRAH alivyozikuta hizo nazi alizichukua, akaenda kuzila au ana maana gani? Ya hiyo ni kutokana na comment ambayo ameandika IBRAH kwamba huyo mtu kama vipi aje tena kesho kupasua nyingine, maana hizo nazi ni tamu. Kuna jamaa mwingine hapa ameandika kwamba bwana IBRAH analalamika, kuna mtu kavunja nazi nyumbani kwake. Kuna mtu mwingine tena hapa amesema bwana nani anataka kumchezea IBRAH, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine naye hapa pia amekuja ameandika kwamba IBRAH kavunjiwa nazi nyumbani kwake, kweli wabongo hawakawii. Huyu hapa Udaku Trending yeye pia ameandika kwamba IBRAH anaomba yule aliyeenda kuvunja nazi kwake aende tena, maana nazi zake ni tamu. Pia vile vile anamuomba aache kutumia uchawi wa bukubuku, sijui anataka atumie wa shilingi ngapi. Bwana, watu wanadai kwamba huu uchawi wa kupasuliana nazi ni uchawi fulani hivyo kizamani wa bei rahisi, so hawatishiki watu siku hizi na uchawi kama huu. So hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea, na tukisema hapa tuangalie comment, sipati picha comment zitakuwaje, na hisi matusi yatakuwa ni mengi, lakini ngoja kwanza tujaribu kusoma chache. Huyu hapa anaitwa Oga Samara amesema kwamba bwana huyo ni Mondi sio mwingine. Kuna mtu hapa anaitwa Young Rock amesema bwana tunachukua weka kwenye mboga pumbavu, anakuja anakujua nkunya huyo, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana uchawi wa bukubuku, amecheka sana. Kuna mwingine bwana hii itakuwa ni kiki ya nyimbo. Kuna mwingine anasema bwana watapata tabu sana mwaka huu. Kuna mtu anasema bwana hiyo ni kiki za IBRAH au hayo hayo ameandika hivyo, au atakuwa labda ni wanawake zake wamekuja kumvunjia nazi na yeye mwenyewe mziki bado sana. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana umeliza umezila zote sio mchezo, amecheka sana. So kuna mtu mwingine bwana hiyo show mwambie asiende ataenda kuaibika. Huyu anaitwa Shandela Sita ameandika hivyo kwamba IBRAH asiende katika ile show yake ya kule Mtwara, ataenda kuaibika kwa sababu watu wamekuja kumvunjia nazi nyumbani kwake. Huyu nadhani anaamini mambo haya ya kishirikina. Ukiwa kama mdau, wewe je, unazungumziaje hii issue? Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha pia unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys out.